Msaidizi wa Rais William Ruto ni radhi mtazamaji, Farouk Kibet ameshikilia kwamba wataendelea na michango ya kuwasaidia kina mama na vijana ili waweze kujiendeleza kiuchumi. Akizungumza mtaa wa Matunda, eneo bunge la Likuyani, katika hafla ya kuchanga pesa, Farouk Kibet amesema kwamba ni wajibu wa viongozi kuinua maisha ya wananchi kupitia michango kama hiyo.
Liwe liwalo, lazima wamama ya sehemu hii Likuyani wainuke na watapata fedha ili wajianzishe biashara kwenda juu kutoka chini. Wale watu wanapinga maendeleo isije vijijini, tunaambia namna gani? Wasishindwe, wasishindwe. Sisi tumekuja leo kwa sababu tuna imani. Leo tutawacha tofauti mkubwa sana hapa Likuyani kwa sababu mama akifaulu, boma inafaulu.
Mpango wa kwanza ambao tumepanga na rais mwenyewe atakuja hapa kuzindua ni kwamba barabara yetu ya kutoka Matunda kwenda Brigedia kwa siku nyingi imekuwa donda sugu, lakini mwaka huu tumeiwekea pesa. Contractor ameanza kule Misikhu na pia contractor atakuja aanzie hapa Kona Mbaya akielekea Brigedia. Barabara yetu ya kutoka maili 9 kwenda Kitale, si mnaijua? Na mnajua barabara imeua watu wengi. Hiyo barabara, kwa wale mnasoma gazeti, tuliongea na Rais William Samoei Ruto na akakubali kuwekea barabara pesa kupitia Africa Development Bank, na wameitisha tayari mwanakandarasi, na hiyo barabara ya kutoka maili 9 kwenda Kitale itaanza kukarabatiwa, itapanuliwa, na katika soko zetu ikiwa hii ya matunda tutawekea njia za ndani na tutawekewa mataa ili tuwe municipality.